Harakati za kukamilisha hatua za mwisho za ujenzi wa stendi mpya ya daladala Kijangwani mjini Unguja zinaendelea kwa kasi kuhakikisha tarehe iliyotajwa na serikali kuanza kutumika kwa stendi hiyo ambayo ni tarehe 1 Septemba 2019 inafanikiwa. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud ametembelea stendi hiyo na kujionea hatua zilizofikiwa.
Kwa hiyo leo ambayo ni tarehe 28 kama sikosei, tupo hapa katika eneo la Kijangwani baada ya kumalizika ziara tarehe 25, tarehe 26 juzi na jana 27 walikamilisha taratibu wenzetu wa manispaa. Leo hii tarehe 28 kazi ya kuhakikisha kwamba zinawekwa cobblestone kwa mujibu wa utaratibu ndio tumeona zinaendelea. Kwa nilichokuja kuona ni namna gani kazi hizi zinaendelea na lini hasa kazi hizi zitamalizika. Kwa maelezo hayo, manispaa pamoja na mkandarasi wamenihakikishia kwamba itakapofika tarehe 30, kwa maana ya siku ya Ijumaa, tarehe 31 siku ya Jumamosi, kazi yao ya hapa ya msingi ambayo ni kuchora na kuweka capstone itakuwa imekamilika. Hapa hapa ndio patakuwa kituo cha kudumu, kwa maana hicho kikubwa. Lakini nikijibu swali lako la msingi la kuwa ni huo muda mfupi au cha muda ndio muda gani? Serikali kwa kawaida mipango yake imegawika katika nyanja tatu au makundi matatu. Kuna mipango ya muda, na mipango ya muda inakuwa kati ya mwaka mmoja na miaka mitatu. Na kuna mipango ya kati. Mipango ya kati inakuwa ni kati ya miaka 5 na miaka 10. Na kuna mipango ya muda mrefu. Mipango ya muda mrefu inaanzia miaka 20 na kuendelea. Kwa hiyo tunaposema muda, kwa mtazamo wa sasa wa serikali ni kipindi cha miaka 3.
Kikawaida sehemu ya stendi za magari huwa ni sehemu muhimu kwa wafanyabiashara na wabeba mizigo. Nimezungumza na mkurugenzi wa manispaa ya mjini Saidi Juma Ahmada na nikamuuliza ni kwa namna gani manispaa imejipanga kuhakikisha stendi hiyo mpya inayoelezwa kuwa stendi ya muda haizidiwi na msongamano.
Hichi kituo kwa kuwa sasa hivi kipo kwa muda, na kama maelezo yalivyotolewa kwamba tayari tutakuwa na mfumo mzima wa uimarishaji wa hichi kituo kuhakikisha kwanza kina usalama, na hilo ni lengo maalum kuhakikisha kwamba mtu anapopata ama anayekuja hapa kupata huduma, basi hili eneo zima liwe na usalama. Tayari tumeimarisha vyoo kule vipo, lakini vile vile kutakuwa ziko taa kama tunavyoziona, lakini tutaweka mazingira bora ya huduma mwananchi anapofika angalau aweze kununua zawadi kwa kumpelekea mtoto kama tunavyojua katika vituo vilivyo. Lakini sambamba na hilo tutajenga banda maalumu kwa ajili ya kusubiria ama banda la abiria. Tayari hilo limo katika utaratibu wetu ama kwenye mpango kazi wetu, ili kuona baada ya kumaliza kuweka hizi cobblestone pamoja na hizi mark, tunaenda katika hatua ya ujenzi wa banda la abiria.
Stendi hiyo mpya inakadiriwa kuwa na uwezo wa kuhudumia magari yasiyopungua 100 kwa wakati mmoja. Inaelezwa kuwa ni moja kati ya njia pekee ya kutatua kero ya msongamano wa magari katika vituo visivyo rasmi mjini Unguja. Nimezungumza na mkandarasi anayesimamia ujenzi wa stendi hiyo, Engineer Joseph Nyamwero kutoka kampuni ya kizalendo ya Civmac. Yeye alikuwa na haya ya kusema.
Pamoja na kazi hii ya kuweka capstone au vikuta kwa lugha iliyozoeleka, tuna kazi ya kupiga rangi kwenye hii sehemu ambapo daladala zitakuwa zinapaki, pamoja na kwenye njia ambayo itakuwa inaingilia pamoja na kutoka. Kazi hii ya kupaka rangi tunafanya kadiri ya mchoro ambao tumepewa na manispaa, kama vile tunavyofanya kazi hii ya capstone kwa kufuata mchoro ambao tumepewa na manispaa. Kadiri ya maelezo ambayo tumepewa hapa, wanategemea kuwa na uwezo wa kubeba magari kati ya 100 mpaka 127. Kwa hiyo hapa mkija baada ya kesho, inamaanisha kesho kutwa, kutakuwa na blocks ambazo zitakuwa zimechorwa kwa kutumia rangi nyeupe na baadhi ya maeneo kutakuwa na rangi za njano ambazo zitakuwa zinaelekeza magari yanavyoingia na yanavyotoka. Na pia kutakuwa na mistari ya mipaka kuonyesha gari moja linapopaki na gari lingine linaanzia wapi.
Hii kazi inategemea kuchukua wastani wa siku 3.